Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily News Updates. My names are Mr. Eagle 8. If you like, Mr. Eagle Ezra. Majibu, reactions zinazidi kutolewa kutoka kwa viongozi pamoja na Wakenya wote nchini kutokana na kauli za maneno ambazo mtoto wake aliyekuwa jenerali wa majeshi hapa nchini Francis Omondi Ogolla, mtoto ambaye anafahamika kama Bwana Joel Rabuku Ogolla, ambazo aliweza kuzitoa, kauli ambazo aliweza kuzitoa kipindi cha maziko ya baba yake mzazi. Nilipoweza kusikia hotuba ama ukipenda speech ya Bwana Joel Rabuku Ogolla, let me conclude like this. It was a total embarrassment for the Luo community. It was a total embarrassment. Ni aibu kubwa kwa jamii ya Luo. I'm wondering, hivi ndivyo tunakuza watoto wetu? Watu wameweza kujiuliza, hivi ndivyo jamii ya Luo inakuza watoto? Ama ni watoto ambao wameweza kulelewa town? A boy going up to an extent of lecturing the whole community. Yaani jamaa anajitokeza kuweza kusomea jamii ya Luo. Going up to an extent kusema kwamba anahitaji tu usaidizi wa Bwana William Ruto aweze kulikomboa eneo la Nyanza. Atalikomboa kivipi? Kwani eneo lile la Nyanza, la Luo Nyanza, lilikuwa limepotea? Hey, niliweza kushangaa. Kwa wale ambao waliweza kumsikiliza kijana huyu akizungumza, kijana huyu alikuwa anazungumza the same same language ambayo Miguna Miguna amekuwa akizungumza, Eliud Owalo amekuwa akizungumza, Odoyo Owidi amekuwa akizungumza, ama kiongozi yeyote ambaye anaonekana kwamba ameweza kuchanganywa na akaingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Bwana William Samoei Arap Ruto. Watu hawa wamekuwa wakizungumza language ambayo inasema kwamba wanataka kuweza kulikomboa eneo la Luo Nyanza kutoka kwa mikono yake Raila Amolo Odinga. That was the same language the Ogolla son was speaking. Kijana yule speech yake, kauli yake iliweza kumsaliti wazi kuelekea kwa Wakenya. Kipindi ambako Ouko aliweza kufariki, Moi regime iliweza kuitilafiana, iliweza kuichanganya familia ya Bwana Ouko, wakawaweza, yani ile serikali ya Moi ikaweza kuweka familia ya Ouko mikononi ili ushahidi usije ukatolewa ni kipi ambacho kiliweza kumuua Bwana Ouko. Same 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 to Kariuki family. Nyayo iliweza kuwaweka hapa ili kitu ambacho kinaitwa ushahidi usije ukatolewa ni kipi ambacho kiliweza kuangamiza wakubwa wa familia zao. So haya ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea kipindi ambapo maybe mtu ameweza kufariki kwa njia ambayo ni tatanishi, unapata kwamba serikali inaingilia kati, inajaribu kuficha ukweli usije ukafumbuliwa kuelekea kwa Wakenya. Sasa hivi instead ya Bwana Francis Omondi Ogolla kuweza kuonekana kama hero, Mtu mwenye aliweza kuleta mabadiliko kwa majeshi hapa nchini, Francis Omondi Ogolla anaonekana kwamba yeye ni msaliti kuelekea kwa jamii ya Luo hapa nchini, kwa sababu he was dining with the devil. Jamii ya Francis Ogolla inaonekana kama wasaliti kuelekea kwa jamii ya Luo. Instead ya Bwana Joel Rabuku Ogolla kuweza kuruhusu uchunguzi kuweza kufanyika, kijana yule aliamua kulecture the Luo community na kuweza kuwaambia kwamba hayo maneno yenu yenye mnafikiria sijui baba yangu aliweza kuuliwa, itabidi muweze kuyaacha. And that's why Bwana Gaucho the ghetto president aliweza kuunda kauli hii akiwa na mlecture mtoto wake Francis Omondi Ogolla. Msikilize.
Okay. Vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Sijawahi ongea, nimekuanga nikipost lakini sijawahi ongea story ya Ogolla. Mpaka jana nikaangalia vile ule kijana yake alikuwa naongea. Akaongea na madharau ni kama anasomea Wajaluo na bloggers ambayo wanafanya vitu ijulikane Kenya. Mimi nataka kurespond to Luo community. Huyo kijana Ogolla, huyo ni Kimirwa. Huyo hatajui kama ni kijana wa Ogolla piwa ama ni mtoto mama yake alikuja na yeye. Kwa sababu real Luo hawezi ongea saa zile Wajaluo wako na hasira namna hiyo. Na hii kifo ya Ogolla imeturudisha kwa 1969 kwa kifo ya Tom Mboya. After Tom Mboya alikufa pigwa risasi, hatujaipata wale killers ambao walimuua mpaka leo. Hatujaipata justice kwa kifo ya Ouko. Hatujaipata justice kwa kifo ya Ojode. Na hatujaipata justice kwa kifo ya Argwings Kodhek. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba kifo ya Ogolla inafundisha Luo community ya kwamba lazima turudi kitu Oginga Odinga alisema hiyo wakati aliita Wajaluo Kisumu Stadium, na akasema watu wetu mkijidivide hao watu watatuua sisi wote. Lazima tuungane kama jamii na tuongee lugha moja nyuma yangu Oginga Odinga. Leo nataka kusema hii kitu inarudisha sisi nyuma, na lazima sisi kama jamii ya Wajaluo lazima turudi nyuma na turali nyuma ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu hao watu wale sympathizers wake wao wale wanajifanya we are in the government, Ruto government is a landlord's government. Luo na Kalenjin tulitoka sisi wote Sudan. Hii serikali ndio the first government kutupea Major Generali ambaye ameserve around 6 to 7 months na akakufa. Kama wewe ni mjinga kiasi gani, kama wewe ni generali, unafaa ukufe kama wanasoja wako wote wamesha kufa. Endeni muangalie hata movie, historia, majenerali wengi wakufi, majunia ndio wanakufa. Kwani Ogolla alikuwa anakufa na mbinu gani? Sasa zile wakina Sudi wanapewa ndege mzuri, Air Force One, anaenda kutongoza nayo wanawake Zanzibar, akienda kumeet na Diamond. Air Force One. Ule Sudi ni mtu wa kukimbia na ndege ya nini? Ya nini? Air Force One inapewa Mama Rachel Shebesh kuenda nayo kwa seminar ya crusade ya kanisa. Air Force One. Sasa ile general anapewa ndege ambayo haijafanyiwa utafiti, haijaangaliwa vizuri, na huyo ndio mtu ambaye analinda nchi. Mtu anatoa order kulinda nchi. Jamani. Alafu tunaambiwa lazima eti kijana yake anakuja na kizungu nyingi, ameweka ndevu yake kama Fally Ipupa, eti yo, we don't want anybody to blog about your father. We are not blogging about you bwana. Wewe hata ukikufa leo hakuna mtu atashughulika story yako. Hatuwezi jua hata kama umezikwa ama hujazikwa my friend. Wale watajua ni Mwameru mali mama yako ametoka. Wale watajua ni Wakikuyu mali umeoa. Sisi hatutakuwa na haja ya kunini. But Ogolla lazima tuulize kwa sababu ni damu yetu, ni Mjaluo wetu, na alikuwa kwa rank position, na tuambiwe ukweli kitu imefanyika. As a general hafai kukufa kwa sababu ya ndege fake. Inafaa ma juniors wake. Sasa ile ndege mzuri na kimbia na kina Sudi kutafuta wanawake na Air Force One.
Mama Rachel, Mama Rachel sinani, mama wife ya Ruto anakimbia na Air Force One kuenda nayo kwa crusade. Gari ndege mzuri ambayo imeangaliwa. My friend, tusiangalie na tusiulize. Mimi naambia wale walikuwa wanatuambia ya kwamba eti hii government ndio government ambayo imetupea kazi, imetupea kazi ya Raymond Omollo PS, imetupea nini? Saa hii mtatuambia nini in Luo Nyanza? Mtakuja kutuambia nini wakina Owidi? Watakuja kuambia Wajaluo nini? Government wametufanyia nini? Wamepea Wajaluo nini? Tuwache Raila Odinga kwa sababu gani? Tumepata nini? My friend, hii ni kitu imefanya sisi kama jamii ya Wajaluo turudi nyuma ya Raila Amolo Odinga, na sisi tushikane na tushikane na tufuatane. Wajaluo walisema awendo kwe yiere yiero an Raila Odinga mok wanyal weyo. Unaona? Sani koro gibiro ni nyocha gibiro Nyanza ni wan wa support government, government omiyowa tich ka gidhi e news, ka gidhi e interviews. Story ni tumepewa Major Generali, tumepewa PS. PS Omollo ni mtu amepewa kazi ya kupewa wakinodo Owidi 50,000, kupea kina ma MPs 50,000, 100,000, kuenda kutusi Raila, kuenda kuongea na kupanga upuzi. Hakuna kitu yote ambayo huwezi compare Raymond Omollo na Kibicho. Hakuna kitu. Sasa ile kijana yake anaongea hivyo na Ruto anasema na mdomo yake eti yake faa kupea, aliambiwa eti hiyo post ya intelligent ya sijui nini ya Major General inafaa upee hata tribe yako. Anasema na mdomo yake, alafu kijana yake anadanganywa, anakuja kutulecture akituambia ujinga, na huyo president mwenyewe sasa sema ya kwamba hakukuwa pea Ogolla hiyo nafasi. My friend, we are not stupid. Sisi wajinga. Wajaluo ni watu courage. Wajaluo ni watu waogopi. Wajaluo ni watu wana stand na ukweli. Kama hiyo ndio itafanya tusikuwe na president nchi hii, tumekubali. Bwana tuwezi nyamaza eti kwa sababu eti kijana amesoma nje, sijui amefanya nini, eti ameoa. My friend, hatuna time ya kufurahisha mtu. Na nashukuru Dr. Oburu Odinga kwa kusimama na ukweli. Sisi hatuwezi ona giza tulikojoe kwa njia, kwa nyumba, hatuwezi. Sio Wajaluo. Wajaluo ni watu waliumbwa kusema ukweli na kustand na ukweli. Na mimi nasema jamii yetu hii imedhihirika kwa wazi na imedhihirika wazi kiwazi ya kwamba ni wakati division ambayo ilikuwa inataka kuletwa Luo Nyanza, vile Jamali divide watu wa Central, sisi Wajaluo tusi divide, tusimame nyuma ya Raila Odinga na tusimame nyuma ya chama yetu ya ODM under majority leader Opiyo Wandayi, John Mbadi na wengine na Junet Mohamed na wengine. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki, na tunataka justice. Mungu alalize Ogolla mahali poa mapeponi, lakini justice nao tunataka. Asante.
Ladies and gentlemen, kama uliweza kumsikiliza mtoto wa Francis Omondi Ogolla na kama umeweza kumsikiliza bwana Ghetto President Gaucho, let me conclude like this. There is no good investigation report that is going to come out from Ogolla's death. Wacha nikwambie hivi, hakuna investigation report ambayo itaenda kutolewa na serikali tuweze kuambiwa kwamba hichi ndicho kiliweza kutokea, kwa sababu tayari mtoto wa Ogolla anaonekana kwamba hataki mambo na ushahidi uweze kufanyika. Pili, naona kwamba huyu mtoto aidha aliweza kupewa hela, aidha aliweza kukuwa promised kwamba atapewa kazi kwa serikali, na kwa hivyo asije akazungumza vibaya kuhusiana na serikali, aweze kuwapea aibu wale watu ambao wanaonekana kwamba wanataka uchunguzi uweze kufanyika. Watu kama vile Oburu Odinga aliweza kusema kwamba uchunguzi uweze kufanyika. Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Raila Odinga pamoja na Wakenya wanataka uchunguzi uweze kufanyika ili tuweze kujua ni kipi ambacho kiliweza kujiri. Bwana Francis Omondi Ogolla akafariki. Mbona ndege lake liliweza kubadilishwa? Akapewa ndege mbaya, ndege nzuri likapewa akina Oscar Sudi waende kutembelea. Conclusion yangu ya tatu ambayo na make hivi, huyu kijana atatumika na hii serikali alafu baadaye ataweza kutupwa. Let me tell you, William Ruto haendi kukaa mamlakani miaka yote. Huyu kijana atatumika sasa hivi kipindi hichi William Ruto yuko mamlakani, then there before ama thereafter atakuja kutupwa.
Conclusion ya chini ama ya mwisho inaonekana kwamba serikali hii iliweza kutimiza lengo lao ambalo walikuwa wanataka, na baada ya kuweza kuona kwamba Wakenya wameweza kukaa wakali, wanataka uchunguzi uweze kufanyika, tujue ni kipi ambacho kiliweza kusababisha maafa ya Bwana Francis Omondi Ogolla. Wameamua kumtumia kijana wake Francis Omondi Ogolla aweze kuwaonyesha Wakenya kwamba hata sisi familia hatujaweza kuhuzunika vile. Unanielewa? Kumbuka kwamba serikali hii ndio ilikuwa inasema kwamba Francis Ogolla alikuwa ametumwa Bomas of Kenya kuweza kubadilisha matokeo. Tukaweza kumuona Bwana Aden Duale akisema kwamba William Ruto must eliminate those people wenye walienda upande wa Bomas of Kenya kuweza kubadilisha matokeo. Lakini tena the same same Aden Duale kipindi cha mazishi akaweza kubadilisha speech na akasema kwamba Bwana Francis Omondi Ogolla aliweza kutumwa pale, hakuenda kwa hiari yake. It seems that hii serikali iliweza kutimiza lile lengo ambalo walikuwa wanataka. Sasa hivi wanataka kuficha ficha ushahidi. And finally, huyu kijana mimi naona ni kana kwamba ana stress. Yeye tu anafurahia throughout kwamba maybe ameweza kupata mali ya baba yake kwa sababu yeye ndio kijana peke yake, yeye ndio mvulana peke yake. Anyway, what is your take mpenzi mtazamaji, ukiwa umesikiliza Bwana Gaucho jinsi ambavyo alikuwa anajieleza? Hii ndio jinsi ambavyo tunawalea watoto wetu wakuje kutuuza mbeleni. Unaweza ukamwambia nini mtoto wa Francis Omondi Ogolla? Sema nasi na kile ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, we are road to 60,000 subscribers. Kama unataka tuweze kupata subscriber moja, mbili, tafadhali subscribe, like video, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Tupatane kwa kanda ijayo.